Excellency, just the majority leader, minority leader, and the UDA whip, Masako, is here. We have the Mudharaka in the assembly, Honorable Dagara. Yes, na ulimsaidia sana shua viongozi kwa niaba ya wengine watasema kitu kimoja tafadhali, Your Excellency.
I am the MCA for the former Senator David Muse granted. Asante sana.
Thank you.
I'm joined with a team of Wiper MCAs. You can sit down. Honorable nominated Wiper, which is in Kitui East, and we have
Has a special place in his heart for you. I am with me that 7 MCAs from Kanyangi Ward. The minority leader is here, Honorable Jeremiah.
The youth and women empowerment in my ward.
Asante. Allow Your Excellency. Just the majority leader, minority leader, and the UDA whip, Masako, is here. We have the Mudharaka in the assembly, Honorable Dagara. Yes, na ulimsaidia sana shua viongozi kwa niaba ya wengine watasema kitu kimoja tafadhali, Your Excellency.
I am the MCA for the former Senator David Muse granted. Asante sana.
Thank you.
I'm joined with a team of Wiper MCAs. You can sit down. Honorable nominated Wiper, which is in Kitui East, and we have
Has a special place in his heart for you. I am with me that 7 MCAs from Kanyangi Ward. The minority leader is here, Honorable Jeremiah.
The youth and women empowerment in my ward.
Thank you. Very good. Ndugu, thank you. Asante sana. Very good. Thank you. Muda, yes. Asante sana. Asante. Mjini. Asante sana mjini. Asante sana. Asante. Asante sana mjini. Zambani, eh? Very good. Asante. Okay, wewe ndio. Habari ya Kanyangine.
Thank you.
Very good. Habari ya Kitui East. Okay.
Thank you.
Asante sana. Asante sana. Jambo ndugu. Habari ya fire ni fire. Habari. Haya. Asante sana. Very good. Asante sana. Thank you, my friend. Asante. Nashukuru sana. From Malaba. Nashukuru sana. Asante sana. Very good. Oh, salimia CNN sana. Mr. Speaker. Thank you. Hii jeshi yako imekaa chonjo sana. Asante sana. Okay. Habari? How are you? Habari? Habari ya Kitui? Very good. Hello, how are you, Mheshimiwa? Very good. Good morning. Good morning, good morning, good morning. I like your hairstyle. Hello, how are you? Habari yako? Salama kabisa. Hello, how are you? Habari? Karibu kabisa.
Mwingi Central.
Habari ya Mwingi Central?
Salama kabisa.
Mwingi mjini.
Good morning,
Good morning, morning, morning. Habari ya Sekuru?
Salama.
Where the Uma place is.
Kabati.
Habari yako? Kabati nimesema tujenge soko hapo Kabati.
Asante sana.
Oh, Ikuda. Asante sana. Ya Kitui Central. Very good. Karibu. Mbitini. Okay, habari ya Mbitini.
Muda Ward.
Habari ya Muda. Asante sana. Kwa Rachel.
Ishaanza.
Okay, very good. Yes. At the border.
Yeah.
Yeah, very good. Habari ya Matinyani. Very good.
Kitui East Nzamba Kitonga.
Mama, habari yako?
Poa sana.
Mutitu ni nani?
Mutitu Ward.
Ndio ya ward.
Yes.
Okay, nimesema pia tujenge soko hapo Mutitu.
Thank you.
Yeah.
Asante sana.
Okay, habari ya Nguna. Very good.
No ward.
Habari ya Nu.
No, soko imeanza.
Very good. Soko imeanza, eh?
Imeanza.
Na barabara tulitengeneza ya
Na daraja ndio tumefanya.
Looking kwa mtu wake Kitui West.
Asante. Very good. Habari yako?
Nzuri.
Habari ya Very good.
Boniface Mukwate Kanyangi, Kitui Rural. Yes.
Okay, habari ya Kanyangi.
Tuko salama kabisa.
Very good.
Malinga Manyao Zombe.
UDM.
Okay.
Igawanyike.
Atukalie, atutawale, aharibu na aibe mali yetu. Wewe Kindiki, don't be used by William Ruto to divide the mountain. The mountain is one, na we shall not agree to be divided. Tumekubaliana? Wangapi wanasema mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja? Harambee! Mlima ni ngapi? Mlima ni ngapi? Kiongozi ni ngapi? Chama ni ngapi? Mlima isimame isisimame? Mimi niliambia Kasongo, wewe Kasongo, hapana gusa mlima. Ukagusa mlima, imeteleza haijateleza? Si msaliti. Huyu mjumbe hapa anaitwa Wekuo. Ni augerwo mbu. Sema mwechi ni one term, one term, one term, one term, one term. Harambee! Nikisema harambee mnasema fa. Kwa hivyo Wameru tutakuwa na operation inaitwa fagilia ya kufagia wasaliti wa jamii ya Wameru. Kasongo bas neguo neguo Kalonzo.
Kumbe mnajua sinakuja kuchukua ndigo hapa na kuruma kidhanda wakati mwingine, sio? Kuruma kidhanda. Safari tumekuja na ndugu Riggy G, JB Muturi ni ya maana sana. Meru School itakuwa inasherehekea miaka 70. Mdogo anaishi huko Katithini. Mimi Linturi mtoto wa Mwari. Ukabila mtupu. Ni ya ukombozi. Sisi ni ukombozi. Na mimi nilikuwa napoteza umaarufu kwa Wameru nikisupport Raila. Haiwezekani, lakini kwa hata Watharaka wanasema Kalonzo nitakupatia kiti yako ya mbunge, lakini ya urais hatutaki mambo ya Raila. Si ni kweli? Sasa nchi imeshikamana. Nitaenda kuwadai watu wa kule Ziwa Victoria. Sasa tumepata umaarufu kila mahali. Sasa Kenya inalia. Watoto wanapigwa risasi miguu. Yaani Ruto anasema mtoto akifanya maandamano ya amani apigwe risasi kwa miguu. Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Na sisi tumeamua. Tumeamua. Ringe nimbu. Ringe nimbu. Aende asiende? Kwa hivyo tutampiga risasi na sisi kwa debe. Wako wangapi kumpiga risasi kwa debe aende moja kwa moja? Yaani wewe mtu wa nguvu, ukipatiwa Kalonzo na Ruto unaweza kufikiria mara mbili.
Si ni kuteremka hapo anaenda Sekuru. Nani anajua Sugoi? Unaenda karibu unaingia Uganda ukitafuta mtu anaitwa Ruto. Lakini hiyo sio, haimaanishi chochote. Kilicho na maana ni sera mbaya. Moi alikuwa akisema siasa mbaya, maisha mbaya. Si sasa tumeona mambo ya siasa mbaya. Kwa hivyo wote wasaliti wa jamii ya Wameru, wasaliti wa jamii ya Mlima. Unajua mimi sasa mimi ni mtu wa mlima, sio? Si mimi ni mtu wa mlima. Sasa hakuna tofauti ya Mkamba, Mumeru, Mkikuyu, Muembu, Mumbere. Hii ni jamii moja na lazima tulinde jamii. Tumeamua tushikane na ndugu Riggy G na ndugu wengine tukomboe Kenya. Chama chetu unajua DC pia anasikiliza ground, sio? Na Rigathi amesikiliza, mkaamua hii mtu ni one term. Lakini lazima tuwe tayari kujikomboa. Sasa nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wacha nione, wacha nione, wacha nione wale wako tayari. Basi unajua sasa nitakao kiamua, wameamua. Nafurahi sana tuko na viongozi wengi. Riggy G atawatambulisheni because yeye ndiye kiongozi wa safari yetu hii. Kuna wajumbe hapa, kuna maseneta wa chama cha Wiper, kuna ma MP. Ndugu Riggy G, watambue hawa. Ndugu Riggy G, tambua hawa kina Mawathe hawa.
Asante. Haya, tuko na ndugu yetu, our brother, the Honorable JB Muturi, mumkaribishe. Hi bro. Hi bro.
Gobo! Gobo! Harambee! Kule nyuma namna gani? Harambee! Hapa mmeamua. Mmeamua ni one term. Na si sababu mko nazo nyingi. Kwa sababu hapa najua kuna watu ambao wanaojua wazazi ambao watoto wao hawajaenda shule. Wengine wameenda kwa mahospitalini, wanaambiwa SHA inafanya, ili hali wanaambiwa achange pesa. Si ni kweli? Sasa kwa sababu ni nyingi sana za kuondoa Kasongo, nimewaachia hawa ndugu zangu wawe ndio wa kuongea hayo. Mimi kazi yangu ni kuzungumza na Kasongo mwenyewe. Si mnamjua William Kipchirchir Arap Ruto? Nimeona kama wakati nimezungumza pale Chuka hawakunisikia vizuri. Nataka kusema hivi, tuna watoto wanatoka hapa Nguvu, wanatoka katika Meru hii, wanatoka sehemu zote za Kenya, ambao wako katika sehemu zile za Middle East ambako kuna vita. Nimeona Musalia Mudavadi anasema ati watu wajilipie wala hataki kutoroka. Nataka kumwambia Kasongo, uambie Musalia Mudavadi, wale watoto wetu wako kule, hatutaki hata mmoja aumie kwa sababu mabomu zilianza kupigwa kule na Marekani. Tunataka kuambia Kasongo, uambie Musalia Mudavadi, serikali ya Kenya ndio the biggest shareholder in Kenya Airways, and therefore you must make available ndege ya kuleta kwa Wakenya wote wale ambao wako katika hatarini maisha yao kule pande za Middle East, Dubai, Qatar, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia na kokote kule. Na William Ruto, wacha kuambia Wakenya ambao unajua hawana pesa. Hili hali tumeona William Ruto budget yake aliyopewa ilikuwa 7.7 billion. Sasa anaomba ati aongezewe 8.4 billion. Toa bilioni 2 uchu ulete Wakenya wale wako kule. William Ruto, William Ruto, financial year hii imebakisha miezi 3. Ile imepita imekuwa miezi 9.
Ulikuwa umepewa 7.7 billion. Miezi 3 William Ruto umeongezewa 8. Umeuza mali yote ya Kenya. Mpaka umefika pahali unauza passport za Kenya na ID za Kenya kwa wale wakora kutoka Sudan ambao wanakuletea magoli ya kuuza. William Ruto, one term. Harambee! Harambee! Ndugu zangu.
Asante. Sasa ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe watu ya vuvuzela. Wewe watu ya vuvuzela. Tafadhali. Nyinyi vijana mko na vuvuzela. Siwache tusikizane. Na hiyo filimbi simungoja kidogo. Si ndio? Wacha niseme watu ya Imenti South. Chama cha DCP tutakuwa na free and fair nomination. Si ndio? Tutasimamisha MCA katika ward 45 ya Meru County. Tutasimamisha wabunge 9 katika constituency yote 9 katika Meru County. Kiti ya women rep tutasimamisha mtu ya DCP. Kiti ya senator ya kufukuza Kathuri tutaweka mtu ya DCP. Kiti ya governor wa Meru County tutasimamisha candidate wa kiti cha governor na chama cha DCP ambaye ni kiongozi wetu hapa Meru, kinara wetu, kiongozi ambaye anasimamia haki za Wameru, kiongozi ambaye si muoga, kiongozi ambaye haoni aibu kuitwa Mumeru, ndiyo atakuwa candidate wa chama chetu cha DCP na pia ndiyo National Organizing Secretary. Nataka sasa kutangaza candidate wa chama cha DCP katika Meru County, kiti cha gavana, Captain Senator Mithika Linturi.